Strong ni mradi ambao tunautekeleza kwa ufadhili wa TRIAS Tanzania. Strong ni kifupi cha maneno ya Sustainable Transformation Opportunity for Networking and Growth. Ni mradi ambao tumeanza kuutekeleza tangu mwaka 2017 na unamalizika 2021, kwa maana ya kwamba ni mradi wa miaka 5. Ni mradi ambao umelenga kuwajengea jamii uwezo, jamii inayojihusisha na kilimo cha horticulture kwa maana ya mboga mboga, matunda, maua, viazi pamoja na viungo. Mradi huu umetekelezwa katika maeneo makubwa mawili, na hii ni mkoa wa Arusha, lakini pamoja na kule visiwani kwa maana ya Zanzibar, na imeweka maeneo mawili tena kule kwa maana ya Unguja na Pemba. Kwa hapa Arusha tumetekeleza huu mradi wilaya ya Arusha DC pamoja na Meru. Na mradi umelenga kufikia wakulima wasiopungua 3,500, na tunashukuru kwamba kwa kushirikiana na TRIAS pamoja na sisi TAHA, tumeweza pia kushirikiana na serikali katika maeneo husika, kuanzia serikali ya ngazi ya chini kwa maana ya kata mpaka serikali kuu katika kutekeleza huu mradi.
Kwanza kabisa tunapenda kushukuru mradi wa Strong ambao ndio uliwezesha kuanzisha idara ya wanachama kwa hapa TAHA. Hapo kabla ya mwaka 2017 hatukuwa na idara ya wanachama, lakini baada ya kuanzisha hii idara tumekuwa na mabadiliko. Tukiangalia hata idadi ya wanachama imeweza kuongezeka tofauti na hapo mwanzo ambapo hatukuwa na hii idara. Na kazi kubwa ya hii idara ni hasa kufuatilia maendeleo ya wanachama. Je, zile huduma ambazo TAHA inazitoa mwanachama zinamfikia? Na kama zinamfikia, zinamfikia kwa wakati? Na je, huyu mwanachama anaridhika na kile ambacho tunampatia sisi kama TAHA? Idara ya wanachama imekuwa ni kama daraja kati ya TAHA na mwanachama. Mpaka sasa tunafanya kazi na wanachama wa hapa mkoani Arusha, lakini pia Unguja pamoja na Pemba. Kwa mwaka 2019 TAHA kwa kushirikiana na TRIAS kwenye mradi wa Strong tuliweza pia kufanya membership survey ambao lengo kubwa la hii survey ya satisfaction survey ilikuwa ni kuangalia changamoto gani wanachama wetu wanakutana nazo na ni jinsi gani tunaweza kuzitatua. Na zile changamoto ambazo tulikutana nazo kwenye survey hii tumeweza kuzifanyia kazi na kuweza kuzitatua, na wanachama wanaendelea kufurahia huduma zetu. Kwa hiyo tuwashukuru sana TRIAS kwa kupitia mradi wa Strong kwa kuwa umetuwezesha kwenda kufanikisha yale malengo yetu ambayo tumeweka kwa ajili ya wanachama kuwa satisfied na services zetu, lakini pia na kuhakikisha tunaendelea kupata idadi kubwa ya wanachama kutoka kwenye miaka ya nyuma ambapo tulikuwa bado hatuna idara ya wanachama mpaka sasa hivi.
Kupitia mradi huu wa Strong niliotesha, nakumbuka mwaka 2016 niliotesha vitunguu. Ilikuwa sio eneo kubwa sana, eneo kama la robo eka au zaidi kidogo tu ya robo eka, lakini niliweza kuotesha vitunguu kama nusu kilo hivi ya mbegu aina ya Neptune. Nakumbuka nilipata gunia 48 kwa kutumia kilimo hiki cha kisasa, ambayo hiyo niliuza, nadhani bei ya chini ambayo niliuza sana ilikuwa sio chini ya 100,000, kilikuwa 100,000, 110,000. Kwa maana hiyo sikukosa kitu kama milioni 4 na karibia milioni 5 tuseme. Kwa makadirio kwa kweli pale nikipiga roughly siwezi kukosa kama 24, 25. Na almost ndani ya miaka kama minne, mitano minne. Sijakosa hizo hela. Na hata zinaweza kuwa zaidi tu kwa sababu hiyo ni makadirio. Kwa kweli nyumbani kumebadilika sana. Kwanza na ng'ombe wa kisasa wa maziwa inaniingizia kipato, na nyumba nzuri ya block kawaida ya kisasa kupitia tu kilimo.
TAHA Zanzibar tunashukuru sana katika msaada huu wa TRIAS uliokuja, kwa sababu ilitupa mwanya wa kuweza kuwafikia wakulima wengi zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata benefit ya knowledge ili waikubali Ukulima wao na wakubali hiyo business kwamba kilimo ni business, na wanaendelea sasa hivi wanaendelea vizuri sana. Hata mazao mengi ya vegetable na fruits zimeongezeka hapa Zanzibar. Hapo zamani ilikuwa watu hawajui hata utumiaji wa tikiti, na sasa hivi ni one of the crop ambao kwa watu wanakula sana. Kwa hivyo kuna maendeleo makubwa in that case, sio tu katika aspect ya kupata hela, lakini hata katika aspect ya afya.
Huu mradi kwanza katika utumiaji wa teknolojia hii ya kisasa, ushaona, na vile vile na mafunzo tofauti tofauti waliotupa ya kuweza kutunyanyua kutoka pale tulipo, kwa sababu kila siku mimi nasema tunapiga hatua. Faida ya kipato maana yake financial nimepata nyingi tu, nimejenga nyumba, nime extend maana yake nini miundombinu yangu, nimeongeza shamba kwa sababu nilikuwa mwanzo nilianza kama na ekari kama 5, sasa hivi na ekari 20. Sawa, nimeweza kuajiri watu wengi, vile vile nimesomesha wanangu wengine sasa hivi wako chuo kikuu kupitia hichi kilimo, na vile vile familia, takriban familia yangu kubwa inanitegemea kwa hilo. Nimenunua vipando na gari na vitu vingine, sawa. Na vile vile jinsi labda niseme miaka 4 au 5 iliyopita na sasa hivi, hata pale nilipokaa basi ni tofauti na pa nilipokaa sasa hivi. Na hapa nilipo sasa hivi, labda tuseme nataka nunua kitu, mfano nikupe nyumba, basi naweza kukwambia basi mwaka huu nitanunua nyumba nyingine. Ndio nakwambia nina confidence ya hapa tulipo sasa hivi. Hii biashara yangu ya kilimo imenisaidia kulipa madeni yangu yote. Ushaona? Nilikuwa nadaiwa chini ya 50 million. Basi niliweza kuilipa within 1 year. Lakini nikikwambia labda kipato changu kwa mwaka, sawa, sasa hivi basi naweza nikasema around kuanzia 100M mpaka 200M. Ya, maana milioni 100 mpaka 200. Lakini kuna wengine wanafunzi wangu ambao kwamba nimewahamasisha kutokana na kilimo hichi. Basi wao sasa hivi siku nyingine wananipita, wako juu zaidi.
Wilaya ya Arumeru kuna vikundi 33 na kwa upande wa Pemba na Unguja vikundi viko 15 15, kwa hiyo jumla ni vikundi 30. Kwa hiyo kwa sasa mradi huu wa Strong una vikundi 63. Ni vikundi ambavyo tumeviunda kwa kuangalia baadhi ya kata na maeneo ambapo pana maji ili tuweze kupata vikundi ambavyo ni imara. Lakini tumeunda kwa kuzingatia jinsia, tumeangalia vijana, wanawake na wanaume wote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa sasa vikundi vimekuwa ni vikundi ambavyo ni imara, vina katiba, ni vikundi ambavyo vimefungua akaunti benki, na pale panapokuwepo migogoro kwenye vikundi huwa nashiriki katika kutatua migogoro ya vikundi ili tuweze kuwa na vikundi ambavyo ni vikundi endelevu. Kwa hiyo tunaona maendeleo makubwa tofauti na mwanzo tulipokuwa tumeanza kuanzia 2017, vikundi vinaendelea kuimarika na hata baada ya mradi kuisha vikundi vitaendelea kuwa imara na ni vikundi ambavyo vitakuwa vinaendelea kudumu.
Katika vikundi vyote hivyo malengo yalikuwa ni kufikia wakulima au beneficiaries 3,500, lakini tumefanikiwa kufikia wakulima 3,572 ambayo ilikuwa ni zaidi ya mategemeo ya mradi. Lakini pia wakulima hao wote wameweza kuingia katika minyororo ya thamani ya mazao matano ambayo yalikuwa malengo ya mradi, ambayo ni vitunguu, nyanya, kabeji, matango na matikiti maji. Katika mradi huu, mradi wa Strong umeweza pia kufundisha teknolojia mbalimbali. Na katika teknolojia hizo ni teknolojia ya matuta ya kupandisha, lakini pia matumizi sahihi ya mbolea. Mradi umeweza pia kuwafungia teknolojia ya kisasa sana ya umwagiliaji wa matone, tunaita drip irrigation. Kati ya vikundi hivi 63 vilivyoundwa na mradi huu, vikundi 6 kati ya vikundi 63 vimeweza kufungiwa mirija hiyo ya kumwagilia ama drip irrigation. Kwa hiyo hizi ni teknolojia ambazo zimewaongezea kipato kwa kiasi kikubwa sana.
Kundi la Kimfa tuko 10, wa vijana watatu, kina mama wako wawili, wengine wote ni wanaume. Kupitia mradi wa Strong tulianzia mwaka juzi, sio mwaka jana. Mwaka juzi tumeanza kuona kwamba tumefanikiwa vizuri sana. Maana tulivyo ile ya pamoja tulikusanya tukapata milioni 20. Lakini bado ile ya moja moja tukusanya tukafikia milioni 25. Lakini kwa mwaka jana tulifanikiwa kukusanya milioni 30. Hiyo ni baada ya kutafuta, baada ya kukusanya mapato yetu na kutoa gharama na nini. Kwa mwaka huu bado hatujaanza mavuno. Na tunategemea kwamba tunafanikiwa mwaka huu zaidi kwa sababu tumepanua vile vile, sio kama mwaka jana. Mwaka jana tusaidie kwa watoto. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mtu alifanya kwa nafasi yake, kwamba kuna wa shule, kuna wa kwenye nini, lakini tulikuwa tunasema kwamba ile tuliopata kwa pamoja tulikuwa tunategemea kwamba tuweze kutafuta namna ya kupata trekta. Na tumeweka utaratibu wa miaka 5 kwamba tunawekeza hizi hela ili kwamba tuweze, kwa sababu bado ni kikundi, ili kwamba tuweze kufanya kikundi ipanuke. Tulikuwa na mpango wa kununua trekta. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya hata mwaka huu tutaendelea ili kwamba tuweze tuende porini. Tumeshaangalia kwamba mashamba porini vile vile tunaweza kufanikiwa mashamba porini. Sasa tukasema tukinunua habari ya trekta na kushika mashamba porini tutafanya biashara vile vile na bado tunaendelea kufanya kilimo. Kabla mradi wa Strong tulikuwa tunaendesha kitunguu hivyo hivyo, lakini sio kwa utaratibu huu. Tulikuwa tunaendesha kwa utaratibu wa sahani. Tukaja tukafundishwa kwamba lazima sasa hivi tulime kilimo cha biashara. Na hapo ndipo tulipoanzia. Ni kweli tulipoanza kulima hivyo tulikuwa tunapata zaidi gunia kama 50 kwa eka nzima. Lakini baada ya zoezi hili kufundishwa semina na nini, mwaka wa kwanza nilipata gunia 120. Tukaona kwamba ni hatua kubwa, hatua kubwa. Sasa ndio sababu ilisaidia zaidi kwamba wenzetu kuelekeza kwa mapema wakakubali, kwa sababu baada ya kuona mafanikio.
Ndani ya miaka 2 kupitia huo mradi wa Strong nimeweza kupata shilingi milioni 5 na nikaweza kufanya draft ndani ya nyumba zangu. Pia nimemuongeza ndama kwenye ng'ombe zangu ambao hawakuwa katika hali nzuri, nikamchukua ndama mdogo, na pia nimeweza kulipia mtoto wangu ada ya shule. Kwa sehemu kubwa imetubadilisha kwa sababu kwanza tunakula vizuri. Kama tulikuwa tunakula mlo mmoja, tunakula milo miwili. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa imetutoa katika hatua moja kutupandisha katika hatua nyingine.
Tangini tulianza wanachama 13. Mpaka sasa tuko wanachama 24. Wanawake wako 12, wanaume wako 11. Tulikuwa tunafanya kilimo cha kawaida. Yani kilikuwa hakina, yani kilimo randomly. Kilikuwa hakina utaalamu. Changamoto ambazo tunakutana nazo, kupata mazao hafifu. Unaweza ukalima robo eka au eka nzima ukavuna mazao kidogo au ukavuna mazao ambayo si bora. Kwa hiyo baada ya TAHA kuja wakatutoa, wakatupa elimu, tukajua namna gani ya kulima kutoka distance kwa distance, ya nafasi kwa nafasi, na pia uwekaji mbolea na utumiaji dawa. Katika mradi wa Strong, mafanikio ambayo tupata kama, kwa sababu tunalima kama kikundi. Kuna sehemu tunalima kama kikundi wakati tukishirikiana kama hapa, ina maana kila mtu analima kwake pia kwa kupitia shamba darasa. Kwa hiyo ina maana tunapopata hapa tunagawana kulingana na wanakikundi, na baki kwenye mfuko nyingine ya kuendeleza kilimo kijacho.
Faida ambayo tumeipata, kwanza tumeongeza kwanza viraka, tumeongeza ni ardhi. Tumeongeza ardhi, hiyo ni moja. Mlo pia umekuwa mzuri, tumeboresha mlo katika familia.
Tumepata milioni 40 kama ni faida katika misimu mitatu tuliolima. Msimu huu ndo tunategemea tunaweza tukafika mpaka milioni 15 mpaka 20. Sasa hivi tumepanda nyanya, lakini kutokana na bei sasa hivi, kwa sababu kuanzia jana ishafika debe shilingi 8,000, na si kila juzi ilikuwa ni 7,000, jana 8, pengine leo zikichumwa utaambiwa ni 9 au 10. Tunaweza tukafika pahala tukawa na sisi bei yetu ni nzuri, kwa sababu lile vurugu la wengi lishamaliza. Tunawashukuru TAHA na Strong kwa sababu saa hizi tungalikuwa tukaa kwenye vijiwe tu, lakini saa hizi sisi tuko kwenye shamba kwa kufanya kazi kwa ajili ya maslahi yetu na ya vizazi vyetu.
Tumefanikiwa kufikia jamii ya watu 1000 katika mafunzo ya lishe. Jamii hii ni kutoka maeneo ya Unguja, Pemba pamoja na Arusha. Pia tumefanikiwa kuwafikia kwa mafunzo ya jinsia takribani watu 1000 pia. Mafunzo hayo yalilenga kuhamasisha wanawake na vijana katika masuala mazima ya kujihusisha na kilimo cha mboga mboga, matunda na maua. Pia tumehamasisha wanawake waweze kujihusisha katika kumiliki ardhi, kupewa kipaumbele au kupewa nafasi katika maamuzi kwenye ngazi ya familia, ngazi ya kitaifa na jamii kiujumla. Mbali na hapo pia ndani ya mradi huu tumefanikiwa kutoa mafunzo ya lishe, mafunzo ambayo yamebadili fikra kwa vijana walioko mashuleni ili sasa waachane na ile dhana ya kujua kwamba kilimo ni kwa ajili ya watu wazima tu. Tumefanikiwa kufikia takriban wanafunzi 5,000 walioko katika shule za sekondari, shule za msingi pamoja na vyuo. Mbali na hapo pia katika mnyororo wa thamani wa mazao ya horticulture pia tumefanikiwa kujihusisha na wasindikaji au watu wanaoongeza thamani mazao ya horticulture. Takriban wasindikaji 100 wamefanikiwa kupewa elimu kuhusiana na masuala mazima ya kanuni bora za uzalishaji, usalama wa chakula, namna ya kuweza kuzalisha kulingana na soko, pamoja na kuhakikisha kwamba wanafuata utaratibu na sheria kwa ajili ya viwango. Mbali na hapo pia wasindikaji hao wamefanikiwa kuweza kupata ziara za mafunzo, wamekwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza ikiwemo kwenye maonyesho ya Sabasaba pamoja na wale wasindikaji wenzao ambao wameonekana wamefanikiwa zaidi. Pamoja na katika hayo yote pia tumefanikiwa kusaidia jamii katika masuala mbalimbali ikiwemo utengenezaji wa bustani mashuleni. Tumejitahidi kuhakikisha ya kwamba sio tu wapate elimu ya masuala ya lishe, ya masuala ya kilimo, lakini pia waweze kujua namna ya kutengeneza bustani ambazo wanaweza wakahamisha ile teknolojia au yale maarifa ambayo wameyapata kuhamisha katika nyumba zao. Kwa hiyo wanaweza kutengeneza tena bustani katika maeneo ambayo wanaishi.
Katika miaka 5 hii ya Strong, shughuli ambazo tumezifanya ambazo zimeweza kuwahakikishia kwamba wakulima wetu wanapata masoko ya uhakika na kujikwamua kiuchumi ni pamoja na kufanya forum, Buyers and Farmers Forum, kuhakikisha kwamba wakulima tunaunganisha moja kwa moja na wanunuzi. Kama mnavyoona hapa ni moja kati ya ofisi ya mfanyabiashara wetu wa uhakika ambaye amekuwa akinunua mazao ya horticulture kutoka kwa wakulima wetu moja kwa moja. Na kitu ambacho tumefanya ni kuwaunganisha. Tukifanya forum, maana yake mnunuzi na mfanyabiashara wanakutana moja kwa moja, wana discuss namna gani nzuri ya kuweza kufanya biashara na kuweka mkakati jinsi ya kuweza kuunganisha. TAHA kama taasisi ikiwa inasimamia kuhakikisha kwamba hii shughuli nzima ya linkage inakuwepo smooth na mkulima anapata bei yake nzuri katika kipindi husika na bila changamoto yoyote. Hiyo ni moja, lakini mbili, hasa kwa wakulima wa kitunguu tumeweza kufanya exposure visit. Exposure visit ndio kuhakikisha kwamba wakulima wanajifunza kwa vitendo jinsi ambavyo wakulima wenzao waliofanikiwa wanaweza kufanya biashara nzuri. Case study tuliyoitumia ni wazalishaji wa Mang'ola. Kama tunavyojua Mang'ola ni wazalishaji wakubwa wa kitunguu ambao wameweza kuzalisha kitunguu na kukiuza ndani ya masoko ya ndani na masoko ya kikanda. Changamoto ambayo walipata pale ni namna ya kuweza kuhifadhi kitunguu chao vizuri na kuweza kuifikia bei nzuri. Kama tunavyojua kitunguu ni moja kati ya mazao ya horticulture machache ambayo yanaweza kuhifadhika na kuuzika baadaye. Kwa hiyo tuliwachukua tukawapeleka Mang'ola wakajifunza jinsi ambavyo wenzao wamefanikiwa na kuangalia jinsi ambavyo wenzao wanafanya kilimo kama biashara. Hiyo ni moja, lakini mbili ni kuunganisha na wanunuzi wa uhakika wa kikanda ambao badala ya kutoka hasa wengi wanaotokea Kenya, ambao badala wa kupita Arusha kwenda hadi Mang'ola waanze kuchukua mzigo hapa ili kuweza kuwanufaisha hasa wakulima wetu ambao wanapatikana katika mradi wa Strong.
Tunashukuru kwa mradi wa Strong kwa kupitia TAHA kwa sisi wafanyabiashara kutuwezesha kupata kwa wakulima mazao yetu, na pia mradi wa TAHA umetuwezesha sisi wafanyabiashara kuweza kuwasomesha Watoto wetu wanafunzi wasome shuleni kwa kupitia mazao yetu ya sisi kuwezesha kwa wakulima wetu. Pia wametuwezesha kwa wakulima kupata si bidhaa kuwafuata mashambani kutuletea mazao mbalimbali kama haya tunayoona.
Kupitia mradi wa Strong umefanikishwa kutolewa kwa mafunzo ya BOOST ambapo tulianza mwaka 2017. Tuliwafundisha wakulima viongozi wapatao 11, 8 wakiwa wanatokea Arusha na watatu wakiwa wanatokea visiwa vya Unguja na Pemba. Lakini pia tumeweza kupata master trainers au wakulima viongozi kwa ajili ya kufundisha wakulima wengine mafunzo haya ya BOOST wawili. BOOST ni neno la Kijerumani ambalo ni kifupisho cha neno mafunzo ya ujasiriamali kwa wakulima. Mradi umefanikisha kufikia wakulima takriban 586 ambao wameweza kupata mafunzo ya BOOST moju zote, kwa maana ya kwamba BOOST ya kwanza, BOOST ya pili na BOOST ya tatu. Na mafanikio makubwa tumeona wakulima wetu wakibadilisha mtazamo wao wa kilimo na kufanya kilimo kama biashara. Lakini pia mradi huu ulifanikisha utolewaji wa shindano ambalo liliwachagua wakulima waliokuwa na mawazo ya kibiashara ambayo yalikuwa yanaenda kuacha alama kwenye tasnia ya kilimo, na tuliweza kupata washindi watano.
Mafunzo ya Buzi ni mafunzo moja ambayo kwa kweli mimi nimenufaika sana, kwa sababu kabla ya kupata haya mafunzo, ule mtazamo wangu kwa upande wa kilimo biashara ulikuwa bado haujatanuka sana. Lakini baada ya kupata mafunzo ya Buzi, najua fursa ambazo mimi nazo zilizonizunguka, lakini pia nimepata kujua namna ya kuweza kupanga mipango yangu vizuri, lakini pia na kuweza kujua mipango ya kibiashara, namna ya kupata mrejesho kutokana na shughuli ambazo unazifanya, namna ya kudili na watu mbalimbali ambao mnaweza kwa kushirikiana nao ukatatua changamoto zenu. Na kwa hivyo hiyo kazi nimeianzisha kwa kuwahamasisha hata wakulima jirani kwamba waingie katika hichi kilimo biashara ili na wao waweze kunufaika. Kwa hivyo BOOST ni tuseme ni mafunzo ambayo yametuamsha kwa kiasi fulani kiuchumi. Safari ya katika mashindano haya ya fainali za kuandaa mpango biashara ule ambao ulitolewa na Buzi, niliona nina idea nzuri kwa kupitia yale mafunzo na ule mfumo wa yale maswala yalivyokuja, nikahisi hapa mimi nitatumia lile somo moja kwa moja kuliapply katika huu mpango wangu, na kwa kweli nilikuwa na matumaini kwamba ningeweza kufanya vizuri. Niwashukuru sana wale wasimamizi wa mafunzo haya kwa sababu matokeo ambao ya kazi yao walioifanya ndio yameonekana kutokana na mimi kuwa ni sehemu ya washindi ambao walifanikiwa katika zoezi lile.
Lakini mradi huu wa Strong haukuishia hapo kwenye kutoa mafunzo ya BOOST, umesaidia wakulima wengi zaidi kuweza kupata mitaji, kwa maana ya kwamba wakulima wengi wamekuwa hawakopesheki kwenye taasisi mbalimbali za kifedha, lakini kupitia mradi wa Strong tumeweza kuwafikia wakulima ambao wameshindwa kuwa na dhamana ambazo zinakubalika na hizi taasisi za fedha. Kwa hiyo mradi wa Strong umewezesha kuweka kiasi cha shilingi milioni 60 kama garanti ya mikopo kwa wakulima. Lakini vile vile mradi umewezesha kuwaunganisha wakulima na taasisi nyingine mbalimbali za fedha, ambapo tumeweza kuunganisha wakulima zaidi ya 1000 ambao wameweza kupata mikopo kwenye taasisi hizi za fedha. Lakini pia ukiachilia mbali yale mafunzo niliyosema awali ya BOOST, tumeweza kuwafundisha mafunzo ya ujasiriamali ambayo sio ya BOOST, lakini pia na elimu ya fedha kwa wakulima ili kuwawezesha wao kuweza kufikiwa na hizi taasisi za fedha na kupata mitaji, tunasema kuwawezesha wao kuwa more bankable.
Kupitia mradi wa Strong na TAHA kwa pamoja kwa ujumla wao Wamenisaidia kwenye sekta nyingi sana. First la mwanzo ni technical support, lakini pia jambo la pili walinisaidia sana katika hii sekta ya financing, kwa waliniconnect na taasisi za kwa ajili ya kunifund mimi mikopo ama kutufund sisi mikopo na kikundi chetu kwa ajili ya kuweza kuendeleza hii project. Kwa mfano walitusaidia kupata solar pump ambayo ilikuwa inatumia umeme wa jua kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji.
Our partnership with TAHA started back in 2017. We have two programs with them. One of them is Strong. We've worked with TAHA as a member-based organization to strengthen their capacity and ensure the participation of small-scale farmers, especially in the horticulture value chain, with special attention on women and youth. We are very proud to have collaborated with other co-founders, especially on the Strong program in the framework of DGD, in the entrepreneurship training boost with AHA for food security and standards with FFD, Finnish Agri Agency for Food and Development, and World Vegetable Center on research. We are very proud of Strong program, which was quite a success. We've reached many people's lives, especially women and youth. And we are very optimistic that we will continue our partnership with TAHA. We will continue to work very hard in turning dreams into opportunities.
Kwa niaba ya TAHA nipende kutoa shukrani za dhati kwa TRIAS Tanzania, TRIAS East Africa, lakini na serikali ya Ubelgiji ambao wamewezesha huu mradi kwa miaka yote mitano, ukaweza kuwezesha wakulima, ukaweza kuwezesha wasindikaji, ikaweza kuwezesha wasafirishaji na ikaweza kuwezesha sekta nzima ya horticulture Tanzania. Tunawashukuru sana TRIAS, tunashukuru sana serikali ya Ubelgiji.